Shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness
Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda. Ni kukaribishe sana katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo, ambayo ni siku ya Jumapili iliyojaa baraka tele za Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Grace Mbise, nipo na mtumishi wa Mungu Bishop Eliabu ambaye tutakuwa naye kwa siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu sehemu ya kwanza, mango ya kwanza. Nikualike sana popote pale ulipo mtazamaji, uendelee kutufuatilia, lakini pia kama unahitaji ushauri, maombi, pia hapa hapa utapata kupitia mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo. Na mada ambayo tutazungumzia ni kuhusiana na usiuze kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Karibu sana, pengine mtazamaji anatamani akusikie kwa sauti yako, majina yako kamili na sehemu ambayo unatokea.
Asante sana. Ninaitwa Askofu Eliabu Sentozi, ninatoka katika kanisa la Gilgali ambalo liko Pasiansi hapa hapa jijini Mwanza. Ndiyo.
Karibu sana. Leo tunazungumzia kuhusiana na usiuze kesho yako. Tunapozungumzia usiuze au tunapozungumzia kesho yako tunamaanisha nini? Kabla hatujaja kwenye neno lenyewe la kuuza.
Labda nianze kwa kusoma maandiko ya msingi ambayo tutayatumia ya mtu mmoja aliwahi kuuza kesho bila kujua kwamba anauza kesho yake. Anauza, baadaye nitakuwa na mambo machache ya kueleza. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29 mpaka wa 30, kuna habari hapa inasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa nazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hii mada ya kuuza kesho au kuuza miaka ya usoni ya maisha ya mtu nimeipata hasa baada ya kuangalia kwa karibu historia hii ya watu hawa wawili, Yakobo pamoja na Esau. Esau alipata njaa kwa sababu alienda mawindoni hakupata kitu, na aliporudi hakujua kwamba mwenzake yuko kwenye biashara.
Yuko kwenye kampeni.
Yuko kwenye biashara, anatafuta kesho, anatafuta kutengeneza kesho. Ukisema kesho unazungumza vitu viwili. Kwanza unasema maisha ya hapa duniani ya baada ya leo na kuendelea mpaka historia ya maisha yako ya duniani itakapokwenda kukomea. Unapanga kuishije? Unapanga kuwa na nafasi gani kwenye jamii? Unapanga kupata heshima gani? Unapanga kupata mafanikio gani? Na kadhalika na kadhalika. Lakini kesho haishi tu duniani, kuna baada ya kufa. Kuna maisha mtu anaweza kaishi akidhani kwamba kwa sasa ni sawa, kumbe yeye anaangalia leo, haangalii kesho. Kuna matatizo tunayatatua tukiwa tunadhani kwamba kutatua tatizo hili kutatusaidia, kumbe kunatusaidia leo, lakini kwa njia hiyo ya kutatua tatizo hilo tunauza kesho. Ndio maana nikatengeneza mada hii. Huyu mtu alikuwa na njaa, na njaa ni jambo la dakika moja tu. Ukishamaliza kula unasahau kwamba ulikuwa na njaa, lakini ukiwa hujala, njaa inaweza kukutesa ukafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi kwa sababu unasikia njaa. Lakini ukishakula unaweza ukasahau ile shida yote iliyokuwepo. Kwa wakati mwingi watu wanaangalia changamoto ya sasa hivi ikoje na itatuaje. Mbinu yote itakayokuja, hata kama haina manufaa huko mbele, mtu anaitumia ila aondokane tu na jambo ambalo liko mbele yake. Kwa mfano, Huyu alikuwa na uzaliwa wa kwanza. Uzaliwa wa kwanza uliambatana baraka za Ibrahimu na uzao ule ambao ndio baraka zote Mungu ameahidi kwa Ibrahimu vizazi vyote mpaka milele ungekuja. Yeye akapata njaa, akatatua tatizo hilo kwa kusema uzaliwa wa kwanza unanifaa nini kama nakufa? Jamaa anaelewa biashara hii. Akamwambia chakula sikupi mpaka tuuziane hii kitu. Akasema hainifai hii, wewe nipe chakula nile na kuuzia. Halafu tutajuaje biashara imefanyika hapa?
Tuapiane au tusaini.
Niapie. Tusaini, ndio maana yake. Contract hii. Tusainishane hapa. Uhakikishe kwamba mimi hapa niko nanunua future, wewe unauza future. Jamaa akanunua future. Baraka zilipofika zinaachiliwa, kwa vyovyote vile ilikuwa ni lazima ziende kwa watu. Wanasema yule jamaa ni mwongo, lakini hapana. Ilikuwa ni lazima, kanuni nataka abarikiwe baraka zile mzaliwa wa kwanza. Na aliyepaswa kuwa mzaliwa wa kwanza kashauza.
Kwa zile baraka zingemjia Esau
Kama asingeuza, exactly.
kama asingeuza.
Ndio ilikuwa kanuni.
Sio kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu yeye Yakobo azipate zile baraka, lakini ikapitia kwenye upande wa Esau yeye kuuza uzaliwa wake.
Ni sahihi. Umeshawahi kugundua kwamba kuna mipango ya Mungu, mtu akichange maisha yake na Mungu anabadilisha alichokuwa amepanga. Kwa mfano, Mungu alimwambia Haruni, wewe na uzao wako mtakuwa makuhani miaka yote. Imekuja, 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 ikafika kwa mtu mmoja anaitwa Eli, ambaye ni wa uzao wa Haruni. Akazaa watoto watenda dhambi, wanakula sadaka vibaya, kinyume na utaratibu wa kimungu, wanafanya zinaa madhabahuni. Mungu akaja akasema hivi, nilikuwa nimesema kwamba mtakuwa makuhani milele, lakini naliwe mbali nami jambo hilo, nimeondoa ukuhani.
Kagairi.
Je, haukuwa mpango wa Mungu wawe makuhani? Ulikuwa mpango wa Mungu. Lakini walipoishi tofauti na kanuni ya ukuhani, Mungu akafuta alichokuwa ameshasema.
Labda sasa mtumishi, turudi kwenye mada yetu ya usiuze kesho yako.
Ndiyo.
Tumezungumzia kwa upande wa Biblia, labda pengine ulipokuwa unazungumzia ulikuwa unamaanisha nini? Kesho yako upande wa duniani ama upande wa kiimani?
Zote. Nianze na upande wa duniani. Kwa mfano, sasa hivi mifano ni mingi tu. Kuna mtu anakutana na matatizo labda kazini, labda kwenye ndoa, labda kwenye masomo au vinginevyo. Anaamua, anasema ngoja nikalewe, nipunguze mawazo. Anafahamu ulevi unaanza siku moja lakini haondoki siku moja. Anakunywa, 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 mwisho anakuwa mlevi wa kupindukia tu. Lakini alianza kama anatatua tatizo, kumbe alichokuwa anakifanya anaharibu future. Baada ya hapo kuna vitu vinaanza kutokea. Anaanza kuwa mipango yake tu ya kimaendeleo ya kawaida inamshinda, kwa sababu sasa ufahamu wake hauko timamu. Unajua ulevi unaondoa utimamu wa akili. Plani zake haziwi kama ambavyo zingekuwa kama singekuwa mlevi. Uchumi wake haubaki kama ambavyo ungekuwa kama singekuwa mlevi. Heshima yake mbele ya watu haibaki kama ambavyo ingekuwa kama singekuwa mlevi. Hujaona watu wanafukuzwa kazi kwa sababu amekuwa mlevi kupindukia, sasa hawezi kutekeleza majukumu yake vizuri. Hujaona watu wanashindwa hata kuandaa watoto wake wataishi wapi au watasomaje kwa sababu ametengeneza maisha ya ulevi. Huyu ameuza future, tena si ya kwake tu, ameuza na future ya watoto wake na ya uzao wake. Ulishawahi kukutana na mtu anakutana na changamoto, anasema hii ndoa naachana nayo, ni changamoto tu zimetokea, anasema hii ndoa naachana nayo. Kumbe katika kuachana na ndoa hiyo anatengeneza kitu ambacho historia yake haitasomeka vizuri. Kwani kuolewa mara mbili mara tatu ni sifa? Kuacha mke huyu kaoa mwingine, ukaacha huyu kaoa mwingine ni sifa?
Na unaweza ukajikuta wewe ndio una tatizo, utaoa huyu au utaolewa na huyu, kesho utaolewa tena na mwingine atakushinda, yale yale.
Exactly.
Ukishaanza tu hivyo kutatua matatizo kwa namna hiyo. Mada iliyopita nilikuja mwezi jana, sijui mwezi jana kabla ya Christmas, nilizungumzia mada inasema namna ya kutatua changamoto zetu kwa usahihi.
Mhm.
Kutatua changamoto, kila mtu anatatua changamoto akikutana nazo, lakini si kila mmoja anatatua changamoto kwa usahihi. Na ukijaribu kutatua changamoto bila kuangalia mbele, unaweza kujikuta kuna mambo mengine ungeangalia mbele, ungevumilia tu kidogo, ungetoka salama. Lakini kwa sababu mtu haangalii mbele, anasema tatizo hili liishe, na anataka kwa namna yote ile na kwa mbinu yoyote ile liishe. Kumbe anaharibu future yake au future ya watu wanaomhusu. Kwa mfano, mtu akivunja ndoa, tuna watoto wengi hawako salama leo, wengine wako mitaani, wengine wameshindwa kusoma kwa sababu tu kuna watu walitatua tatizo la ndoa yao kwa kuachana. Waliona tu hili ni tatizo, tulimalize. Tunamalizaje? Tuachane. Baada ya hapo wanatengeneza watoto wa mtaani.
Kesho ya watoto wao sasa.
Sio tu ya watoto, hata ya kwao pia. Wanamaliza watoto wao, wanatamani hata kaburi lao walichimbue wapige kwa namna maisha waliowaachia. Wameharibu future yao, wameharibu future na ya watoto wao. Lakini walikuwa wanatatua tatizo. Si kwamba ilitokea tu. Kulikuwa na tatizo, wao wakadhani walitatua kwa utaratibu huo.
Kwa hiyo wakaangalia leo tu.
Kumbe wanauza. Hicho ndicho mimi ninachoita kuuza future. Kucompromise au kujadiliana jambo linalogusa kesho yako. Kutengeneza mjadala. Mtu mjadiliane kwa sababu unatatua kesho yako. Kuna watu wameingia kwenye zinaa si kwa sababu ni tabia yao zinaa. No, wamepata shida fulani, ama kwenye ndoa zao au kwenye uchumi wao. Napataje hela? Nafanya hivi. Mwisho wa siku amepata magonjwa fulani, na yale magonjwa yanamgharimu wakati mwingine hata uhai. Ule uchumi alikuwa anajaribu kutengeneza, anakufa hajauenjoy. Au unaishia kwenye madawa na kutibiwa. Sasa ulikuwa unatafuta uchumi gani? Kama umeishia kwenye kutibiwa, unaenjoy nini? Ndicho watu wanafanya, wana compromise future. Jambo linagusa future yako, maisha yako ya siku za usoni, usicompromise na mtu. Mtu akikutengenezea mazingira yanayotaka ucompromise maisha yako, unaona kabisa hichi anachotaka na mazingira yanayotengenezea yataathiri future yako. Simama kwenye nafasi yako, angalia future yako na watu wengine watakao kuhusu. Kuna watu historia zinawasema vibaya kwa sababu kuna mambo walifanya, kumbe hawakujua kwamba wanaharibu mustakabali wao. Hiyo nimetoa mifano michache kuhusiana na hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani watu wana compromise future. Anaenda shuleni, walimu wanampa adhabu mbili tatu, anaamua kuacha shule. Hajui kuacha shule, angevumilia tu vile viboko kidogo vya pale shuleni. Kuna miaka angekuwa nasimulia historia, nilikuwa napigwa, lakini yuko mahali fulani, amekaa vizuri, anaishi vizuri, ametengeneza maisha yake. Mwingine anasema naacha shule. Kuacha shule gharama yake ni kubwa huko mbele. Mimi nakutana watu katika na kazi yangu ya uchungaji wanaosema, pasta, niliacha shule, imekuwa hivi sasa nimeolewa, kuolewa kwenyewe ndio huku na nini na nini. Lakini ukaangalia ruti mzizi, asingefika hapo kama asingeacha shule.
Na aliacha shule kwa kitu kidogo.
Kwa kitu kidogo tu, changamoto ndogo tu.
Lakini labda kuna yeye aliacha labda kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, wameshindwa kumsomesha.
Exactly. Na mimi ndicho ninachosema.
Lakini kesho yake ikaharibika kutokana na msingi wa kwenye familia.
Kama walishindwa kumsomesha, hiyo ndio nilitangulia kusema kwamba mzazi anafanya maamuzi fulani, anaharibu future ya mtoto. Lakini kuna mwingine wazazi walikuwa na uwezo wa kumsomesha na wanatamani, lakini nafikia mahali fulani anasema mniache na mimi nimekuwa, najua ninachofanya. Na mimi ni mtu mzima, najua ninachofanya.
Eh.
Lakini kumbe anachoongelea ni future yake. Akisha kufika mahali maisha yameanza sasa kuwa halisi, anaanza kukumbuka yale maneno wazazi walikuwa wanamwambia. Anaanza kukumbuka yale maneno walimu walikuwa wanamwambia. Lakini hawezi kureverse maisha. Yaani huwezi kureverse urudishe nyuma uanzie pale mambo yalipoharibikia. Wakati mwingine inashindikana.
Wanikumbusha kuna siku moja nimelazwa hospitali. Sasa pembeni yangu amekaa mama mmoja na mtoto wake, binti tu mdogo na mtoto mdogo. Kwa bahati mbaya yule mtoto akafariki. Sasa baada ya yule mtoto kufariki ndo tulijua kwamba yule mtoto kumbe alishaharibu future yake kwa ajili ya vitu vidogo akapata yule mtoto. Kwani baada ya mtoto yule kufariki ndo akaanza yale analia anasimulia, jamani, mimi nimeacha shule niko form 2, nikasema labda huyu mtoto pengine ungenisaidia, lakini ndo umeshafariki, sikuoni tena kwenye macho yangu. Kwa akawa sasa amekosa mtoto, lakini pia anakumbuka shule kwamba yani aliingia kwenye tamaa ya kitu kidogo, yani kwa wakati ule, kwa utoto ule, lakini tayari kwa muda ule hawezi tena kurudi shule.
Anakumbuka shule. Exactly.
Hapo ndo tulikuwa wakati tunazungumzia, nakumbuka sasa kuna matokeo ambayo yanaweza yakaja sasa ukakumbuka kwamba kumbe ningefanya kitu fulani, haya matokeo yasingekuwepo, na yale matokeo tayari yameshaharibu kila ambacho ulikuwa unatamani kukipata.
Yes.
Lakini kuna wengine sasa, mchungaji, hiyo kesho sio kwamba anaiuza anapenda yeye, kuna vitu vinatokea ambavyo vinapelekea sasa ama vinachangia ile kesho yake ukuta ameshaiuza, ambapo inakuwa viko nje ya uwezo wake sasa. Tena na ya Esau ambayo ilikuwa ni chakula, angeweza kuvumilia hata akaingia ndani akakoroga uji akanywa. Mama yake alikuwepo, angeweza kwenda hata kule kwa mama, mama asingemwambia niuzie mimi uzaliwa wako.
Na sio mama yake tu, nyumba hii ilikuwa na wajakazi wengi, watumwa wengi.
Ili angeweza kukaa hapo kwa dakika, jamani nikorogeni uji.
Yaani angeagiza yoyote tu akampikia.
Nikorogeni uji haraka haraka jamani nakufa. Ni tamaa tu tuseme alikitamani kile chakula. Sasa kuna watu ambao sio tamaa, kuna vyanzo.
No. Saa ingine vyote vipo. Tamaa ipo, lakini saa ingine kuna watu ni wavivu wa kuhimili changamoto. Wanataka shortcut yoyote iwezekanayo. Shortcut saa ingine hazitokani kwamba mtu changamoto ni ngumu. Inatokana na uwezo wake ama wa kutokuweza kuhimili au kutokuwa na maono ya maisha yake au kutokuwa naona au kutokuwa ana kutokujitambua. Mimi ni nani na natakiwa kuwa nani? Ukisema mtu kujitambua, pengine ni sayansi ngumu sana. Kujitambua ni ule uwezo wa mtu wa kukaa mahali peke yake akajitaja yeye, mimi ni nani? Kimwili mimi ni nani? Kiakili mimi ni nani? Kisaikolojia mimi ni nani? Kihisia mimi ni nani? Kiroho mimi ni nani? Sasa watu hawajijui. Anaweza kujijua kimwili, mimi ni fulani, naonekana hivi, ni mnene, ni mwembamba, ni mweupe, ni kabila fulani, naitwa fulani, okay. Lakini kisaikolojia au kiakili, wewe ni nani? Una ukomavu wa akili wa kutosha kujua kwamba hili ninaloliamua ndilo linalonifaa leo na kesho litaendelea kunifaa na miaka 10 ijayo litaendelea kunifaa na miaka 20 ijayo litaendelea kuwa bado linanifaa. Lazima wewe ni mtu anayejitambua kiakili. Mimi huwa sikubaliani sana kwamba kwa habari ya future ya mtu kuna jambo liko anaweza kuingia kwenye mazingira yako nje ya uwezo wake. Kwa sababu nimeona hata waliokatika miguu na mikono wakabakiza tu kichwa, wanakataa kuwa ombaomba. Wakati kuna mwingine ana kila kitu, Lakini anaweza akapretend, akajifanya tu macho hayaoni. Kumbe akishaka mtu anafanya macho hivi, amekinga kopo, watu wakipita barabarani anatembea mzima na anaona. Hiyo ni nini? Ni kutokujitambua.
Ila sasa mchungaji, tunaweza kusema kesho yako sasa inaweza ikaharibiwa na mtu mwingine. Let's say ni mume ameoa, lakini maisha ya kukaa kwenye ile ndoa mwanamke akachangia kuharibu kesho ya ndoa yao. Ama mke wamekaa kwenye ndoa, mke yuko vizuri anajaribu yani ikienda hivi anairudisha, ikienda hivi anairudisha, lakini yule mume akawa chanzo cha kuharibu kesho ya ndoa yao, na ikafika mahali sasa ikashindikana. Mwanamke amekaa ametulia ama mwanaume ametulia, lakini ikashindikana. Sasa hapo tunafanyeje?
Kuna vitu nakubaliana, ndoa inaweza kuvunjika kwa sababu za mtu mwingine, si kwa namna huyu alivyokuwa anataka, si kwa namna ambavyo huyu mmoja alikuwa anataka. Kuna ndoa inavunjika kwa sababu mume amejaribu kuinusuru kwa namna zote anavyoweza, lakini mke wake amekuwa na maamuzi ambayo hayarudi nyuma. Kadhalika mke anaweza kujaribu kunusuru ndoa yake kwa kadri anavyoweza, lakini mume ana maamuzi yasiyorudi nyuma. Katika mazingira haya, wafuatilie vizuri watu wale baada ya ndoa kuivunja. Yule ambaye alikuwa na maamuzi mabaya yasiyorudi nyuma, ukifuata mpate baada ya miaka 5 10, halafu mlinganishe na huyu aliyejaribu kutaka kunusuru ikashindikana kwa sababu ya huyu, uje uangalie maisha wanayoishi. Huyu ambaye alikuwa amejitahidi ikashindikana, utagundua bado kwenye habari ya kutengeneza future yuko kwenye mstari mzuri.
Uko vizuri.
Huyu mwingine utagundua kuna vitu havimwendei sawa.
Lakini turudi sasa kwa wazazi. Umezungumzia kwamba wazazi wanao nafasi ya kutengeneza kesho ya watoto wao, lakini kuna wazazi pia wanajitahidi kutengeneza kesho ya watoto wao, lakini watoto wenyewe hawako tayari kwenda huko kesho.
Na ndio maana nimeleta mada hii. Angalau kama wapo waliofanikiwa kwenye kipindi, wanafuatilia kipindi, angalau wasaidie. Kwa sababu ni kweli kabisa vijana hasa kwenye umri huu wa ujana. Mimi bahati nzuri kwanza ni mzazi, pili nimekuwa mchungaji wa miaka mingi sasa, lakini tatu kwenye huduma nina miaka mingi si kidogo nimejihusisha na huduma za vijana. Kwa kuna mambo nayajua vizuri. Kuna wakati mtu akiwa umri fulani, kama Mungu akumsaidia akamjalia ufahamu fulani mzuri, ana vipaumbele ambavyo wale wenye ufahamu mzuri na walio na uzoefu wa maisha wanamwona kabisa huyu anaenda kutumbukia, lakini wakijaribu kumwelekeza na kumsaidia, ndo wale wanasema mimi sio mtoto mdogo, najua ninachofanya. Lakini kuna watu wanaoona kuliko yeye, wanaona anavyoenda hivi anaenda kutumbukia, lakini amefika mahali fulani. Ndio maana nimezungumza kitu kinaitwa kujitambua. Anafikira anajitambua, kumbe anajitambua negatively. Anachodhani ndio kujitambua, kumbe kimsingi sio kujitambua. Amechukua uelewa mbaya wa yeye mwenyewe, amejidefine yeye mwenyewe vibaya, amejiweka kwenye nafasi ambayo nadhani ndiyo, kumbe sio, na hayuko tayari mtu mwingine amshauri kumwelekeza. Sasa kipindi hiki ndicho nachoita kucompromise future, kwamba kama umefika mahali ambapo unaona kabisa tamaa za mwili, vishawishi vya marafiki wenye tabia zisizo nzuri, Mtu anakushawishi kwenda kwenye zinaa. Unaambiwa kwanza ni mkuu, umekuwa hakuna wa kukuamulia maisha, una maisha yako, kuna pesa ziko hapo. Mtu anakuingiza kwenye wizi, kuvuta bangi. Ni kijana umekutana tu na kikundi ka vijana wenzio, ndio maisha yao hayo. Wanakwambia achana na hao wazee wameshapitwa, wana majina wanatuitaga wakati mwingine dingi, sijui vitu gani hayo, achana naye.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa muda ule ni kama naona kama ni raha sana, kwa sababu akienda kwenye vibangi bangi hapo na kuibaiba hivi, wanapata vihela fulani, unakuta wanaenda mahali fulani wanatumia, wanajisikia maisha yanafanyaje, yamekubali, anaenda.
Mhm.
Binti akipata pata kijana anampa hela na nini na nini, anamuingiza kwenye gari, anamdrive, anaona maisha si ndio haya.
Mhm. Maisha ya leo sasa haya kwenye gari. Wakati mwingine na vijana wenyewe wanazima hayo magari.
Yes. Kumbe gari yenyewe ya kuwaziwa. Asante sana. Unaona?
Nimeona hata suti, nguo nzuri, anaenda kwa rafiki yake, naenda kukutana na mwenzangu leo, nipe kiwalo, anaita. Anapewa kiwalo, anaondoka. Wanasema kweli. Wanasema huyu anapiga.
Anafikiri kwa sababu anaona na enjoy ni kwa muda ule, yeye anafikiri future yote ndio ile. Anafikiri maisha yote ni ujana.
Mm.
Nakumbuka miaka fulani nikiwa kijana, nilikuwa naongoza vijana kwenye kanisa fulani kama mwenyekiti wa vijana. Tukawa tukijana kukaa na wale vijana wenzangu, tukiwa tumekaa tu vistori vyetu vya vijana. Kuna kijana mmoja aliongea ni jambo lile sikulisahau mpaka leo. Akasema hivi, na siku na siku tutakuwa wazee kama kina fulani. Hivi kuna siku tutakuwa wazee. Kwa sababu kuna mtu anadhani ujana ni permanent.
Mhm.
Yaani akikaa hapa anaona vitu vinaenda, vitu vinaenda hivi, anafikiri miaka yote ujana ni huo. Hakuna siku ujana hauta kuwepo.
Mm.
Hajui kwamba hakuna siku, anafikiri hakuna siku ambayo sura haitakuwa hiyo.
Na siku hizi wanajitahidi wabaki vile vile, lakini inashindikana.
Inashindikana. Hajui kwamba kuna siku sura haitabakia hiyo.
Mm.
Wala hajui kwamba atakuwa mmoja miaka yote. Ukiwa huandai kesho itakuwaje, unadhani bado utakuwa mmoja. Vitu vyote wewe unatumbua wewe mwenyewe. Kwa sababu unadhania utakuwa mmoja. Hajui kwamba kuna siku atazaa watoto.
Mhm.
Hajui wakati ule, hajui, hafikiri.
Kwamba na matumizi yataongezeka.
Wajibu utaongezeka, matumizi yataongezeka.
Ehe.
Hajui. Sasa uzuri wa maisha yako hivi, unaweza kudhani hivyo nilivyokuwa nasema, halafu kuna wakati miaka inakupeleka maisha sasa yanaanza kuwa halisi, sio yale bandia uliyokuwa unadhani ndio maisha.
Mm.
Unakutana mahali sasa maisha ndio halisi. Ulikuwa unaishi kwa wazazi, unafanya vurugu zote, kumbe ni kwa sababu una chumba cha kulala cha bure cha baba na mama,
Mm. Na ukirudi utakula.
na ukirudi utakula kwa sababu kuna chakula baba na mama wametafuta.
Wamekitafuta.
Sasa utafika mahali chakula cha baba na mama hakipo,
Chumba hakipo.
chumba cha baba na mama hakipo, na ni wewe unatakiwa utafute chumba, halafu sio chako tu, umeshaanza na wewe kuwa na wengine wanaokutegemea.
Ehe. Na hutaki tena kimoja, vinatakiwa viongezeke.
Viongezeke.
Labda Bishop, tuende sasa kwenye upande wa kesho, katika upande wa pili wa kiimani. Naona muda unakimbia kweli kweli.
Asante sana. Kesho, kama nilivyosema, hilo jambo la kesho katika dunia wakati mwingine linazaa na upande wa kiroho. Lazima tujue, bahati mbaya sana, niite bahati mbaya, lakini hiyo ni akili ya kibinadamu, kwa Mungu haiwezi kuitwa bahati mbaya. Ndio utaratibu wake Mungu, kwamba mtu akifa huwa harudi kusema baada ya kufa nimekutana na nini.
Alichokikuta.
Mimi na hakika watu wangekuwa nakufa halafu anarudi kusema,
Mm.
kuna watu wangetazama maisha tofauti na wanavyoyatazama. Imagine mtu yuko kwenye kanisa, Anasali tu vizuri na waumini wenzake. Halafu siku moja muumini fulani anamkwaza.
Anahama.
Halafu majibu bora ahame. Majibu anasema kama ndio hivi naacha wokovu. Sasa mtu anasema naacha wokovu. Kuna mtu mmoja mimi nikiwa mchungaji hivi hivi aliniambia fulani amenikwaza, tena aliyemkwaza alikuwa kiongozi wake. Kama ndio hivyo, msiponifanyia hivi na hivi na hivi nitarudi kwenye pombe.
Naambia rudi. Si ni kesho yako. Unajua wengine wanataka, yani unajua kuna mtu anaongea vile ana akili kabisa.
Yeye anafikiri akirudi kwenye pombe anakomoa mchungaji au anakomoa na sijui nani.
Atapata manufaa. Ndo eti waumini watapungua kanisani.
Kumbe hajui akirudi kwenye pombe, ngoja itokee baada ya kutoka duniani,
Atatamani arudi aseme jamani, yani sikutamani tena.
atasema nilikuwa nimeokoka, ningekuwa mbinguni sasa hivi,
Anatoa na ushuhuda.
sasa ona niliko. Wakati huo hana mtu anayemsikiliza, ameshachelewa, yuko motoni. Na mimi nataka niseme, tukiongea maneno haya, mtu akiwa duniani afya imekubali, kila kitu kimekubali, hawajuagi kwamba moto ni halisi, kuzimu ni halisi, jehanamu ni halisi na mbinguni ni halisi. Wanajaribu kufigure out, hawaipati vizuri. Hivi ni halisi kweli? Lakini hivi vitu vipo.
Hivi vipo kweli? Na ndio fumbo kubwa ambalo Mungu ameliweka, maana maadamu watu wangekuwa wanarudi, sidhani kama hata huo moto ungekuwa na watu.
Kabisa. Kuna watu wangekuwa wakiambiwa jamaa kilichomkuta wanabadilika.
Anarudi anasema jamani, kilichonikuta.
Lakini Mungu ametuficha hiyo. Mtu akienda ameenda. Na sisi ni wazuri kumsifia. Alikuwa mcha Mungu. Alikuwa anafanyaje?
Na kunaga marehemu alikuwa mkorofi. Sijai mimi kusikia mtu amefariki akaambiwa hivi.
Kwa sababu hatutaki kukwaza ndugu zake wamefiwa. Sasa mtu amefiwa yuko hapa analia, alafu nasema mtu mwenyewe alikuwa mkorofi huyu. Sasa unaona utakuwa ufanyi faraja.
Sasa marehemu kajitakia mwenyewe. Hii njia aliitaka mwenyewe mwacheni, na hapo alipo sasa hivi atakuwa anaungua.
Huwezi kwenda kwenye msiba kaongea kama hayo.
Sijai kusikia.
Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza maneno tu mazuri ya kuwafariji wale waliopo wasijisikie vibaya zaidi kwamba tumeenda kuwasimanga kwenye msiba.
Kufariji. Lakini uhalisia walioko duniani wanajua.
Lakini ukweli unabaki ni ukweli, uhalisia ni uhalisia.
Hapo kauawa kwenye ujambazi, lakini marehemu alikuwa mpenda watu.
Kwa mpenda watu sana.
Kwa siku tulikuwa tunajaribu kudiscuss sasa, sijai kusikia marehemu alikuwa anachukia watu. Yaani mimi mpaka pale nilipofika sijai kusikia jamani marehemu alikuwa apendi watu kabisa.
Haya semi haya.
Siku zote marehemu alikuwa mpenda watu. Hata kama alikuwa jambazi, lakini kuna sehemu alikuwa anasaidia.
Yale ujambazi siku hiyo hayaongelewi, yanaongelewa hayo mengine.
Yale mengine ya kusafisha. Tuendelee.
Lakini kwa hiyo ukweli unabaki kwamba kuna maamuzi tunafanya hayatuathiri tu duniani, mengine hayatuathiri duniani na baada ya duniani, baada ya kufa.
Baada ya kufa.
Na ile future hiyo, tukisema kesho yako, pengine ile ni kubwa zaidi. Siku moja nilikuwa nina tafakari hili neno milele. Hili neno milele ni kitu gani? Baadaye siku moja nikafanikiwa kutua kwenye andiko ambalo wengi wanalijua, liko Yakobo. Nani Petro, waraka wa tatu wa Petro sura ya 3. Anasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000.
1000.
Na miaka 1000 nayo ni kama siku moja.
Sana siku moja.
Yaani nikaelewa sasa kumbe umilele una tafsiri ambayo unahitaji kugundua kwamba ni kitu tungeita timeless. Yaani hakuna kitu kinaitwa muda. Kama miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000, hiyo time ni ya namna gani?
Miaka 1000.
Ni timeless. Nikagundua hata uumbaji wa Mungu wakati anaumba, aliumba katika ufahamu wa umilele ambao binadamu hatuwezi. Kuna vitu Mungu alifanya tunagundua havina time. Mungu anasema time, kumbe hakuna time. Anasema Akaumba si ikawa nuru, ikawa siku, ikawa jioni, ikawa siku moja, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja au siku ya kwanza.
Mm.
Baadaye akaumba kitu kingine, ikawa jioni, asubuhi, siku ya pili.
Ikawa asubuhi siku ya pili.
Ikaenda, ilipokuwa jioni ikawa asubuhi, siku ya nne ndakaumba jua
Mm.
na miezi na mianga yote hiyo, nyota na vitu vingine ambavyo leo ndio sisi tunavitumia kutengeneza kitu tunaita time.
Mm.
Jua likizunguka hivi tunasema siku moja imeisha. Au dunia ikizunguka jua namna hii, sio jua linazunguka, sorry. Dunia ikizunguka jua hivi mzunguko huu tunasema siku moja imeisha.
Mm.
Ikizunguka siku 360 na ngapi, 65, mwaka umeisha.
Mwaka umeisha.
Sasa Mungu alikuwa anaita siku jua halipo.
Alikuwa anaonaje kwamba hii ni asubuhi na hii ni usiku? Au yeye alikuwa na majira yake?
Siku inaitwaje? Siku ilikuwa inaitwaje bila jua?
Ehe. Eh.
Tukagundua alikuwa anatumia principle ya umilele.
Mhm.
Ya siku moja ni sana miaka elfu, miaka elfu ni siku moja.
1000. Kwa hiyo usikute kwamba binadamu tuliumbwa miaka 7,000. Yaani mpaka kukamilika zile siku 7 Mungu anapumzika, ikute ilikuwa ni miaka 7,000.
Yeah. Vyovyote vile Mungu alivyofanya hatujui, lakini ukweli ni kwamba watu wanapata maamuzi ya kutatua jambo la siku moja, kama huyu aliyekula chakula cha siku moja, kumbe anatengeneza athari ya milele.
Hatujui. Ehe.
Milele, timeless maana yake. Yaani atakuwa kwenye shida, shida itaendelea, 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 halafu haina ukomo.
Mm. Hauwezi kufanya masahihisho kwenye kile ambacho ulikosea kwa mara ya kwanza katika kesho yako.
Yes. Ukishamaliza maisha duniani, muda wa masahihisho umeisha.
Ukiwa sasa hapa duniani huwezi kufanya masahihisho.
Leo tuko duniani, Mungu ameweka wahubiri. Kipindi kama hiki kuwepo, mafundisho kama hayakuwepo, ni kuwatengeneza watu mazingira, ni kuambia hata kama ulianza kuharibu, kuna mahali unaweza ukafika kufanya masahihisho. Japo kuna mengine huwezi kureverse kurudi nyuma, lakini hapo ulipofikia unaweza kuanza kufanya masahihisho kutokea hapo ulipo na kuendelea. Kwa sababu bado tuna nafasi, tuko duniani. Hiyo isingekuwepo na kuhubiri kwetu kungekosa maana. Kuhubiri kwetu kupo na kuna maana kwa sababu Mungu amewapa watu fursa za kufanya masahihisho, at least kutokea hapo alipo kwenda mbele. Lakini kuna wakati utafika hata aliyetamani kufanya masahihisho hata kuwa na uwezo tena kufanya masahihisho. Kuna mtu mmoja alitaka kuyafanya. Ile story Yesu alitoa kwenye Biblia. Anasema mtu mmoja alikuwa tajiri. Halafu pale kwake pakawa na jamaa mmoja ni maskini sana.
Mm, Lazaro.
Sasa huyu tajiri, Biblia inatumia neno anakula kwa anasa. Sasa kula kwa anasa, tukianza kuinyambulisha kwenye lugha zetu na maisha yenyewe yanayoitwa anasa, unaweza ukapata picha jamaa alikuwa anaishije.
Mm. Mm.
Neno anasa tu tukianza kulitafuta,
Tunapata kabisa jibu.
tunaanza kuyaona maisha yake yalikuwa ya aina gani.
Mm. Yako hivi, ehe.
Halafu hapo nyumbani kwake kuna jamaa mmoja ni maskini, hana chochote. Ndugu anamtumia kama tuseme kama kiburudisho fulani, kuenjoy. Akiwa anataka enjoy, anaachilia mbwa, anawaona kama wanavyomlambalamba kwenye vidonda, anakuwa kama anaangalia sinema fulani hivi, anaburudika.
Mm. Mm.
Yanaburudika kwa mateso ya mtu mwingine.
Mwingine.
Naye anaishi kwake. Akila makombo, wakati chakula kilikuwepo, watu wamekula, wanataka kutupa sasa makombo, alafu yeye anaenda kula, jamaa anaona raha. Anaona ana enjoy mwingine anavyokula makombo ya chakula wanachotupa.
Mm.
Siku ikafika, kumbe huyu ndugu pamoja na umaskini wake alikuwa mcha Mungu.
Mm.
Akaenda moja kwa moja kifuani kwa Ibrahimu. Huyu naye siku yake ya kufa ikafika, Biblia inasema akazikwa, halafu akiwa kuzimu
Mm.
akainua macho juu akamwona yule ndugu aliyekuwa ananyanyaswa
Akaona sasa sinema halisi ilipo.
yuko kifuani kwa Ibrahimu. Akaomba kwanza msaada wa kuburudika kwa maji, maana alikuwa kwenye moto.
Mm.
Tone ambalo sijui litashika wapi, mtu akichovya kidole kwenye maji akaleta, sijajua linashika wapi.
Mm.
Hata kama likikamata kwenye ukucha, lakini haliwezi kufika huko unakolipeleka.
Itachi. Aliwe mm.
Ikashindikana. Akamwambia hiyo haiwezekani. Akasema okay, hebu turudishe maisha nyuma. Mtu huyu aende kule, akamwambia angalau ndugu zangu Haya ninayoyapata wao wasiyapate, watengeneze mambo yao huko. Akaambia wasipowasikiliza wale wa kule, uwezekano wa mtu kutoka huko kwenda huko haupo tena. Maana yake kuna wakati ungetamani kureverse, lakini huwezi kureverse tena. Haiwezekani kureverse tena. Ndio maana tunaposema future, tusiseme future tu duniani, tuseme future pia baada ya kufa. Kwa sababu upende usipende, ipo. Ipo na tutakutana nayo.
Muda nao unatutupa mkono sasa, tufanye nini ili tuweze kutengeneza future ya duniani lakini na future baada ya duniani? Kwa kusummarize.
Nikianza kwa kusummarize, kwa duniani tuishi maisha yenye kanuni. Tuishi maisha ambayo hayataamuliwa na mazingira. Tuishi maisha ambayo mazingira yetu tunaweza kuyatawala na tunaweza kuyamudu hata kama yangekuwa mabaya, lakini kwa sababu tuna kanuni inaongoza maisha yetu. Kuna mahali tunakubali kuumia, lakini kesho kusiharibike. Tukubali mahali ambapo ni kuumia kwa gharama ya kutengeneza kesho. Tukubali, ndicho ninachoita kanuni. Tuwe na maisha yana kanuni. Kuna mahali nataka kufika, kuna mahali nataka kwenda, kuna aina ya mtu nataka kuwa, kuna nafasi naitaka nihesabiwe ndani ya jamii. Mtajijue, halafu hiyo kanuni naisimamie. Hilo ni jambo la kwanza kwa duniani. Lakini kwa mbinguni, tumpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tuishi maisha ya kumcha Mungu, tuishi maisha ya kumwamini Mungu, tuishi maisha ya kuepuka dhambi. Na bahati nzuri Mungu alishatoa namna ya kuokolewa kwa njia ya damu iliyomwagika msalabani. Tukikubali ile kazi iliyotokea msalabani itende kazi kwenye maisha yetu, tutatengeneza future yetu ya milele pia.
Haya, kwa anayekutazama hivi sasa, ujumbe gani unamwachia tunapoenda kuhitimisha ili kuhakikisha kwamba kesho yake inakuwa vizuri kuanzia duniani mpaka upande wa imani?
Kwa watazamaji ambao mnanitazama na mnafuatilia kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho asubuhi ya leo, ningewaomba kwamba muone kwamba maisha yenu ya mbele ni ya thamani sana. Unakoelekea ni kwa thamani sana. Kwa hiyo maisha ya hapa duniani na shida na mateso hapa duniani yasikutoe kwenye njia, yasikutoe kwenye uelekeo. Uendelee kuwa unaona unakokwenda na uendelee kubaki kwenye mwelekeo unakokwenda. Mche Mungu kwa ajili ya maisha yako ya milele, mfanye Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nawatakia usikivu mwema na utekelezaji, utendaji mwema wa ujumbe huu ambao tumeshirikiana katika asubuhi ya leo. Asanteni sana.
Dakika moja tumwombee mtu ambaye anatamani kutengeneza kesho yake kwa upande wa duniani lakini kwa upande wa mbinguni, lakini anakutana na vizingiti ama vizuizi mbalimbali. Tupate dakika moja ya kuweza kuomba na mtu wa aina hiyo.
Asante sana, naomba tuombe na baadaye nitawaelekeza namna kwenda kunipata kwa mawasiliano. Tuombe. Mungu Mwenyezi, nina moyo wa shukrani sana mbele zako kwa sababu umenipa nafasi hii ya kuweza kuwa mahali hapa ambapo kuna wasikilizaji na watazamaji ambao wanatufuatilia katika nchi nzima. Ninakushukuru kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana umetupatia Mungu kutufundisha haya, kutukumbusha haya, lakini sana sana kwa sababu katika kanuni yako ya upendo wa ajabu ulionao kwa ajili yetu, kila mmoja umempa nafasi ya pili. Unapoleta neno lako ni namna yako nyingine ya kutupatia nafasi ya pili, kwamba kuna mambo tuweza kutengeneza. Nami naomba katika jina la Yesu, wale ambao Mungu adui alianza kuwaongoza na kuwapeleka katika njia inayoharibu maisha yao, inayoharibu kesho yao, wasaidie Bwana, watie ufahamu kupitia neno hili Bwana, wajue namna ya kutengeneza tena sawa sana jinsi ambavyo wewe Mungu umesema pamoja nasi katika neno la asubuhi ya leo. Ninaomba kila mmoja Bwana umsaidie, na mahali panapohitaji maamuzi thabiti yanayoweza kumsaidia kurekebisha mambo yanayoharibika, ninaomba umsaidie kupata ujasiri wa kufanya maamuzi thabiti. Baba, nasema asante nikiamini kwamba umenisikia. Katika jina takatifu la Yesu naomba na kushukuru, amen. Basi baada ya kuwa nimemaliza maombi haya, mimi naitwa Askofu Eliab Sentozi kama nilivyosema, napatikana Pasiansi Mwanza, katika jiji la Mwanza, kanisa la Gilgal.
Lakini namba yangu ya simu kwa wale ambao mtapenda kuendelea kuwasiliana na mimi ni 0754 817 212, 0754 817 212. Asanteni sana, asante sana mtangazaji.
Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa siku hii ya leo, na naamini ya kwamba umebarikiwa na kile ambacho umeweza kukitazama na kukisikia kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Mimi naitwa Grace Mbise na nilikuwa na mtumishi wa Mungu Bishop Eliabu, na umesikiliza ama umetazama mengi ambayo amekuelewesha kwa siku hii ya leo kuhusiana na kesho yako katika upande wa dunia na hata mbinguni. Nikutakie asubuhi njema, na wale ambao tunawahi kanisani basi twendeni kanisani. Barikiwa.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness your day.
Chuo chako ni kikubwa, kina wanafunzi wa kutosha wanaoweza kushindana katika